Katika mpango huu wa kuangusha vile ya Uvira, vile ya Uvira ina bahati sana, na kwa spidi ambayo RDF ilikuwa nayo kwa ajili ya kukamata vile ya Uvira, ulikuwa mpango wa haraka. Haikutakiwa kati ya Uvira na Bukavu kupite siku 4 au 3 Uvira haijaanguka. Katika plani za RDF ilitakiwa ziwe siku zinazofuatana. Kwa nini Uvira haijaanguka? Asikudanganye mtu, haiko sababu nyingine yoyote ambayo Uvira inaizuia Uvira, ni uwepo wa wazalendo, ni uwepo wa wazalendo, lakini pia kule kuimarika kwao. Asikudanganye mtu kabisa. Siku za Jumatatu wiki iliyopita, siku za Jumatatu na Jumanne, hizi ni taarifa za ndani ambazo tulizipata. Joseph Kabila mwenyewe, rais mstaafu, aliingia katika jiji la Uvira kwa namna ya kisiri sana, na lengo lake la kuingia Uvira alikuja kuonana na watu wanne. Mtu wa kwanza alikuwa ni wazee wa Wavira ama wazee viongozi wa Wavira, kwa maana ya kuambia hii siasa ni kubwa, ni zaidi ya vile mnavyoiona, tunaomba muache tu wapite hapa maskari. Anaongea na viongozi wa Wavira. Mtu wa pili aliyeongea naye ni wanasiasa, wanasiasa wa pale Uvira, viongozi wa kisiasa, kwa maana wa mere wa vile, kwa maana wanasiasa wengine wengine wa vyama na watu wenye ushawishi, kuambia hivyo hivyo. Mtu wa tatu aliongea pia na matajiri wa vile ya Uvira, matajiri wafanyabiashara wakubwa wa vile ya Uvira, au akawa anawaambia, unaona Goma maduka ya kuharibiwa, unaona Bukavu maduka ya kuharibiwa. Kwa sababu gani? Wenzenu wafanyabiashara wenye maduka na viwanda walikubali, na ndio maana hatukuruhusu hata askari wetu kurusha mabomu kwenye biashara zao. Kwa hiyo biashara vikabaki tu salama. Kama kulipitika tu na piage, hiyo ni afere ya raia, lakini kwa jeshi letu sisi wataacha tu salama mali zenu na mtaendelea kufanya shughuli. Baada ya muda mfupi mtaendelea kufanya. Kwa hiyo wanasiasa, mfanye mobilisation kwa watu, mambo yaende kimya kimya, lakini pia msiwasapoti wazalendo, msiwape pesa wala msiwaunge mkono. Hao ni watu watatu. Lakini watu wanne pia ambao Joseph Kabila alijitahidi kuongea nao ni wazalendo, na hivyo hao wote anaoongea nao ni pesa kama hazina. Joseph Kabila aliingia Uvira hivi, sisemi kwamba alituma mtu kuja kuongea, yeye mwenyewe aliingia Uvira na alilala Uvira siku moja. Akaongea pia na baadhi ya viongozi wa wazalendo kuambia acheni, na hela zinafanya kazi. Ikatokea bahati mbaya, wale viongozi wachache wa wazalendo ambao walipata hii nafasi ya kuongea na Joseph Kabila, wao walikuwa wachache, lakini pia wakupata nafasi ya kuinfluence wale viongozi wa wazalendo wengine ambao hawakupata nafasi hiyo. Kwa hiyo kukawa kati ya wale wazalendo hakuna sasa kwamba wazo la pamoja. Kwa hiyo ndani yao kukawa mpasuko, na kwa kuwa ni jambo la magendo, yule ambaye hana taarifa ndiye ambaye huwa anaonekana kwamba ana nguvu kuliko yule ambaye ni msaliti. Jambo likawa na ukakasi, maana yake ukakasi mkubwa ulitokea kwa wazalendo, ndio kulionekana kufeli kwa hili jambo. Wazee wa Uvira walikuwa wazee wa Wavira, lakini wazee wa Wafuleru hawakuingia kwenye mazungumzo hayo. Sasa kukosekana kwa wazee wa Wafuleru ndani ya mazungumzo hayo, wakati huo ndani ya makundi ya wazalendo wako Wavira wako Wafuleru, kukawa mushkeri mwingine. Manake huwa ninamwamini sana Joseph Kabila katika siasa, lakini ya Uvira pale ilitereza kidogo. Wazee wa Wafuleru wakasema hapana, nanga mtama. Wafuleru hao nanga mtama, nanga nanga nanga. Wavira wakasema mtama ili sawa. Kwa hiyo vikaleta mushkeri. Kwa hiyo baada ya mushkeri huo kuingia, wakaona Uvira pamekwama. Ikaja kuonekana pia mzee Amuri Williamu Yakutumba kwa muda mfupi baada ya uchaguzi wa wazalendo kule Baraka kufanyika Fizi, na mzee Williamu Amuri Yakutumba kupata nafasi ile kama kiongozi wa wazalendo, alifanya jambo la busara sana, kwa haraka sana kufanya mawasiliano ya karibu na wazalendo wa Uvira. Alifanya mawasiliano ya karibu na akawa yeye wa kwanza mstari kutoa plani ya Uvira, tutalindaje Uvira, kuliko aseme tutalindaje Baraka, tutalindaje Fizi. Akawa mtu wa kwanza kutoa plan tutalindaje Uvira. Jambo hilo likawajenga sana wazalendo wa Uvira kwamba huyu bwana ni mtu mzuri. Amuri Williamu Yakutumba akawa mtu wa kwanza kutuma majeshi mamia ya wazalendo kutoka Ubembe Fizi kwenda Uvira kwa ajili ya kulinda Kamanyola, kwa ajili ya kulinda Plaine de Ruzizi, kusaidiana wazalendo wa Uvira, lakini pia na jeshi la Burundi. Jambo hili likawaongezea morali wazalendo wa Uvira, wakasema voila, wakapata ujasiri, wakasema kumbe mambo yako sawa. Sasa likaleta, maana yake ndio wanaosema Waswahili kitumbua kikaingia mchanga. Maana yake plan ya Joseph Kabila Zikaingia mchanga, hazikuweza kuavanse. Kwa mpango wa RDF M23, Uvira hivi kungekuwa kumeshakamatwa muda mrefu, na wao walichukulia ni jambo rahisi, lakini waliona watakutana na mwiba wa wazalendo, lazima waifanyie kazi. Kwa muda huu wakaona wamefeli kidogo, hawakuja kufanya attempt, kwa maana waliangalia na ujasusi wao wakaja kuona Uvira pameshona, Uvira pamekuwa pagumu, Uvira umekuwa ukuta wa Yeriko tayari, hatuwezi kwenda. Mkataba ambao Joseph Kabila ameutengeneza na M23 na watu wengine, nitakuja kuongelea Joseph Kabila. Amewaahidi vijana wa M23 kwamba tumeshamaliza hii siasa, kwa hiyo ninyi msiogope kuingia kwenye uwanja wa mapigano, hamtapigana kwa maana siasa tumeshaimaliza, ninyi ni kwenda tu. Kwa hiyo ndivyo anavyofanya siasa zote kuhakikisha wanakompisi kila eneo, kusitokee mapigano ya kuua askari wao, kwa maana wanaamini askari wao wanapouawa maana yake wataingiza hofu katika majeshi yao na hata mission walionayo haiwezi kufanikiwa. Kwa maana sasa hivi ndani ya M23 RDF kuna interest tatu. Kuna siasa ya kiutawala iko, kuna siasa ya kieneo ama ya ardhi ipo, lakini pia kuna siasa ya kiuchumi ipo. Na zote hizi, kila siasa zinasapotiwa na watu wake na kila siasa zina viongozi wake ndani ya hiyo movement moja. Nitakuja nikufafanulie Joseph Kabila yupo kwenye siasa gani katika hizo, Kagame yuko kwenye siasa, yani mambo lukuki. Ndio maana nasema hapa ndipo utakapojua siasa. Sasa twende habari. Uvira ukawa mfupa mkavu. Walichokipanga sasa ni hichi hapa, sikiliza vizuri. Baada ya kuona tusipigane Uvira, pamekuwa pagumu, askari watakufa, tutaanza kupunguza idadi ya askari na vita vitakuwa vigumu, tuzunguke. Plani mpya walioipanga sasa wao kwa sasa hivi, wakapanga plani kwamba wapenye, waachane kwanza na Uvira, waende sehemu zingine. Sehemu walioweka target ya kwanza katika mipango yao, waende kukamata Minembwe, kwa maana waliona Minembwe hakuna wazalendo mle katikati na hawana uhuru wazalendo wa kufanya kazi ndani ya Minembwe kama ambavyo iko Baraka wako Uvira. Sasa tusichelewe, twende tukamate Minembwe. Tukikamata Minembwe tutapata pia kale ka uwanja ka ndege kadogo kalioko pale, katatusaidia pia ile kufanya vizuri hivi vita vya Uvira na Baraka. Kwa hiyo sasa hivi wanachanja mbuga katika mapori ya kutoka Bukavu, wahakikishe wametembea kwa mguu Bukavu mpaka Minembwe. Majeshi hayo hivi ninavyoongea na wewe, wapo katika mapori, katika njia, wanakuja mdogo mdogo, hawana njia nyingine ya kutembea. Niyo wangerahisisha njia ya kufika Minembwe kama wangekamata Uvira, alafu waje na barabara, watoke Uvira waingie Fizi, Makobola, waende na magari hivyo hivyo, wangefika Minembwe kwa rahisi. Lakini Uvira pamekuwa pagumu, wamezunguka sasa hivyo, wanatembea kwenye mapori waje kupigana vita Minembwe, kwa maana kule wanajua wako Twirwaneho, wako ready Tabara, wanaona kama vita vitakuwa vigumu sana, ila sio rahisi kama unavyodhani. Teritwari ya Fizi, teritwari ya Uvira, hiyo ndio inaitwa finale ya vita vya Kongo. Hizi teritwari mbili zitakapokuwa zimekamatwa, ya tatu na Mwenga nayo pia, teritwari ya Uvira, teritwari ya Fizi na teritwari ya Mwenga, hata wazungu wanajua hapa ni jiwe la kusagia. Hapo ndipo palipo na fainali. Kumbuka hata wakati wa Kabila mzee. Kabila mzee alikuja akipigana vita, alikamata Kongo yote, lakini kuna eneo linaloitwa Nganja huko, eneo linaloitwa Sebele. Ili eneo linaloitwa Sebele liliwekewa ukuta wa Yeriko mpaka Kabila mzee alikaa madarakani miezi mitatu elekea miezi minne, ameshakuwa rais wa Republiki ya Kongo, lakini Nganja hakujaguswa na serikali ya Kabila. Nganja wako wa Maimai Kinshasa, Kabila ameshatawala na nchi yote ameshakuwa rais, lakini bado Nganja kuko vile vile. Nakumbuka kipindi hicho katika nyaraka nazozisoma, jeshi la Burundi tena hili hili ambalo liko leo. Ndio maana Mrundi anapopigana pamoja na Mkongomani, manake ni kurwa na doto, manake wanapigana kwa roho safi. Kipindi hicho jeshi la Burundi lilikuwa limepewa baadhi ya maeneo kwa ajili ya usalama wa ziwa Tanganyika kule, wazalendo wakawa juu, lakini pia na maeneo mengine machache ya huko ziwani. Vita vilikuwa vigumu mpaka pale ambapo mzee Kabila Laurent alipoonana na jemedari mkuu wa majeshi ya wazalendo ambaye alikuwa anasimamia position ya pale wape Sebele, na hapakuwa tu hivi, walikuwa wanakuja na magari 10, wanakuja RDF, walikuwa wa Somalia, wa Eritrea, Waganda, yani majeshi yote Wanakuja sebele magari 10 20, mtutu unapigwa siku tatu mfululizo, risasi alipowi. Unasikia yale magari yote yaliishia pale, kulibaki magari mawili yakarudi, wamechoka. Sasa vita hivi ndivyo vilivyo, huwa vinaonekana vyepesi kwa sababu wanakuwa hawajakutana na wanaume waliofunga vitambaa kichwani, na wao wenyewe wanajua historia ya vita hivi. Unavyowaona M23 wanatangaza, wanalewa, raha furaha, tumekamata pale, wadada wanajirusha, ni kwa sababu hawapigani, ila wanajua wanapokutana na wanaume wenye ardhi yao, wanajua namna ambavyo wanapuputika, wanavyovunwagwa kama makapi yanavyopeperushwa na upepo. Kwa kuogopa hilo, ndio maana wamezunguka hivi sasa. Minembwe ndiko kutakako waka moto hizi siku mbili tatu, siku si nyingi Minembwe, na watakapokuwa wamekamata Minembwe wataona hapana, tuingie sasa Baraka, tuachane kwanza na Uvira, kwa maana pia wanaona Uvira pale kwa kuwa ni karibu na Burundi, na Ndayishimiye sasa amekaa nyuma ya wazalendo, na kukaa kwake nyuma ya wazalendo ni kuhakikisha Plaine de Ruzizi isikamatwe ili kutukurahisisha majeshi haya ya M23 kuingia Burundi kirahisi. Hayo ndio mambo yanayoendelea. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo iko rasmi. Hivi karibuni, siku si nyingi, tutasikia Minembwe sasa M23 imeingia ama vita vinamia kule. Na kwa sababu sasa wazalendo wameanza kujipanga kwa namna ya kiusalama, kwa namna ya ushirikiano, basi mambo yatakaa sawa. Kuna barua ambayo imesomwa mtandaoni baada ya watu wa Bukavu kuanza kusikia kwamba Uvira wazalendo wamechachamaa, wamegeuza siasa, wamesimama wenyewe sasa kupambana. Kumesomwa barua moja eti inaandikwa kutoka na Washi kule Bukavu kwamba wanaandika wazee wa Washi na raia wa Bukavu kwamba wazalendo hatutaki, kama mtafanya vita mfanyie vita huko huko kwenu, hatutaki mpigane mje na vita mpaka huko kwetu Bukavu. Sisi tuna amani, tunaishi kwa usalama, hatutaki vita ndani ya jiji la Bukavu. Hiyo barua ikasambaa mtandaoni na uwezekano umeiona. Hiyo barua haikuandikwa na wazee wa Bukavu wala haikuandikwa na Washi, ni barua ambayo imeandikwa na M23. Wao wenyewe ndio wamekaa chini wakaiandika na wakaisambaza wao, ili ionekane ni watu wa Bukavu ndio walioandika, watu wa Bukavu wanawapenda. Hawa jamaa wako very strategic sana na wanafanya sana vita vya kimtandao bila watu kujua. Usipokuwa makini unaweza ukalaumu mama yako sio yeye aliyekuzaa kwa sababu ya vita tu vya kimtandao. Hiyo barua wameandika wao wenyewe, kwa maana tumeangalia imeandikwa na nani, imetoka katika ofisi gani. Je, imeandikwa na gavana wao au imeandikwa na mkuu wa majeshi pale, imeandikwa na watu wa societe civile, imeandikwa na wafanyabiashara na wanane? Hakuna aliyeandika. Kwa hiyo katika kuchunguza chunguza au kokote, mamlaka ambayo angeweza kuandika kwa niaba ya raia, hakuna mamlaka aliyohusika. Kwa hiyo barua tukaja kugundua, hey, kumbe waliandika wao wenyewe kwa jina la raia ya Bukavu. Na hilo ilikuwa tu baada ya wao kusikiza taarifa kwamba wazalendo wamepanga si tu kuzuia Uvira ikamatwe au Fizi, lakini kuenda kukomboa muji wa Bukavu. Baada ya kusikia hiyo, wakapatwa na wasiwasi, na wanajua nguvu, wanajua ari, wanajua hasira ya mzalendo. Ngoja tuone hii mechi itaishia wapi. Sisi kazi yetu ni kutoa taarifa kama zinavyokwenda. Sasa habari kuu ninayokuambia inasema kwamba kama Goma imekwisha kukamatwa, huyu gavana wa Goma huyu anaripoti wapi? Ambaye baada ya Goma kukamatwa wakawekwa gavana mpya ambaye hakuwekwa na serikali ya Kinshasa ama ya Tshisekedi. Amewekwa na serikali gani? Kwa maana kawaida na katiba ya Kongo, gavana wa mkoa huwa anateuliwa na rais wa nchi, ndiye anayeteua magavana. Gavana aliyewekwa Goma aliteuliwa na rais wa nchi gani? Okay, kama gavana wa Goma ameteuliwa na rais fulani, maana yake ripoti ya gavana huyo ataipeleka kwa rais aliyemteua. Ndio utaelewa sasa maana ya Ndayishimiye kusimama nyuma ya William Yakutumba. Sasa hivi tunasema kwamba maana yake Goma yote sasa hivi, kwa lugha nyepesi, ripoti ya province ya Nord Kivu haiendi Kinshasa, kwa maana presida wa province ya Nord Kivu hajateuliwa na Kinshasa, gavana wa province ya Nord Kivu hajateuliwa na Kinshasa, anapeleka ripoti yake kwa mtu aliyemteua, ndiye nani? Paul Kagame. Nord Kivu maana yake inaenda wapi? Rwanda. Maana yake imekuwa province ya Rwanda. Hilo sasa ndo mwanze kuelewa namna siasa inavyokwenda. Sasa tunakuja Sud Kivu, wamekamata Goma, wamekamata Bukavu, lakini na wao wanajua ziko teritware kama 4 5 hivi, lakini zilizo na nguvu sana Uvira, Fizi hazijakamatwa.
Na sio rahisi kuzikamata. Kama kesho watatangaza kwamba na Bukavu nayo gouverneur wa Sud Kivu ni fulani, kwa maana kukamata Bukavu wana haki ya kutangaza gouverneur, si wako mukapitale. Maana yake kama ni kudeta, kudeta huwa zinapigwa moja kwa moja mukapitale, rais anawekwa mwingine na nchi yote inafuata vile. Ni sawa sawa hata na Bukavu inaweza kutokea, wanaweka gouverneur wa Sud Kivu na province na territoire zote ripoti kule kunani guvernora. Sasa tunakuja sasa Uvira na yenyewe itakuwa inatoa ripoti Bukavu kwa gouverneur ambaye amewekwa na Rwanda. Fizi itatoa hivyo. Sasa Wamaimai wamesema hivi sasa, kama huwa mnasikia neno linaitwa balkanisation, sasa watu wataelewa maana ya balkanisation. Wanasiasa wengi wa Kongo kutoka province ya Sud Kivu walikuwa wanaomba wapate province mpya ama wapate mkoa mpya. Mimi nilifikiri katika uchambuzi wangu wa siasa na elimu yangu ya kisiasa, hapa ndipo nitakapoona sasa wanasiasa wa Sud Kivu mmoja amesimama aliye na maturity ya siasa. Hapa ndo ningetaka sasa nione wanasiasa wanaoimbaimba kwenye majukwaa, wanaimbaimba. Ni nani mwanasiasa ambaye ana capacity na maturity ya siasa ya kusimama kama rais wa hizi province, hizi territoire tatu ambazo yeye FARDC shindwa kutetea Goma, FARDC aliyeshindwa kutetea Bukavu, hatatetea Uvira, hatatetea Fizi, hatatetea Mwenga. Hakuna FARDC wa kutetea haya maeneo, hayupo. Manake haya ni maeneo ambayo hayalindwi na FARDC, ni maeneo ambayo jeshi lake ni wazalendo. Kwa kifupi, jeshi la Uvira, jeshi la Mwenga, jeshi la Fizi ni wazalendo, hakuna FARDC. Manake ni jeshi ya territoire tatu. Sasa Fizi ni kubwa, territoire ya Fizi ni kubwa kuzidi nchi ya Rwanda. Maana yake unapotawala tu territoire ya Fizi unatawala ni nchi. Unapotawala territoire ya Uvira ni kama unatawala nchi. Mwenga. Sasa hizi territoire tatu ni nchi kubwa kuliko Burundi, ni nchi kubwa kuliko Rwanda, ni nchi kubwa nadhani inalingana Madagascar ama inashinda hata Madagascar. Nchi kubwa kuzidi Lesotho. Wanasiasa wa Sud Kivu, mnaona, mna akili? Na kama ingewezekana, hapa ndipo ambapo palitakiwa hata kabla ya balkanisation kutangazwa ya Rwanda, ili eneo hili lilitakiwa litishie balkanisation. Hili eneo lilitakiwa litishie balkanisation, na uwezo wote wa kulisimamia hili, uwezo wote wa kulisimamia hili upo kabisa, kwa maana jeshi lililopo Nord Kivu, Uvira, Mwenga na Fizi na utayari wa wananchi wa eneo hili, ili jambo lingewezekana. Hakuna msaada wowote utakaopatikana wa kijeshi kutoka serikali ya Tshisekedi ambao msaada huo utakuja kukomboa ama kuzuia hizi teritware tatu zisikamatwe, kwa maana Uvira haina faida kubwa ya Kinshasa kama Goma. Baraka haina faida kubwa ya serikali ya Kinshasa kama Goma. Mwenga haina faida kubwa ya Kinshasa ya Goma kama Bukavu. Damu ambayo nchi haikuivujisha kwa ajili ya hayo maeneo haitakuja kuivujisha kwa ajili ya maeneo haya matatu, lakini kwa sababu ya nguvu ya asili ambayo Mungu amewapa watu wa eneo hili, uwezekano upo kama watapata kiongozi wa kisiasa mwenye ushawishi, mwenye kuthubutu kufanya vitu, aliyebeba uongozi ndani yake, hili jambo lilikuwa jepesi sana. Si kwamba wangebalkanize, wala sisemi kwamba wakati hizi territoire tatu iwe pei, wazifanye kwanza hivyo kwa wakati huu, na apatikane mwanasiasa moja mkubwa hivi wakuwa anaongelea hili jambo, wakuwa anaongelea kwanza hizi territoire tatu ili kujenga diplomasi na nchi zingine, ili kupata nguvu ya kuanzia hapa ndo waende kupushi kwenda maeneo mengine. Lakini nguvu ya kutoka hapa haiwezi kutoka Kinshasa. Hili ni jambo ambalo wanatakiwa walielewe wanasiasa, hili ni jambo ambalo wanatakiwa wafunguke macho kwalo. Lakini kwa sababu wanasiasa wengi ni wanasiasa, lakini wanakuwa na mikondo sio ya ukombozi, lakini pia sio ya uzalendo. Wanaweza wakaongea maneno kwa mdomo pararararara, ila mioyo yao haijabeba kile wanachokiongea. Ila lengo langu na kusudi langu ni kwamba ningetamani sana Kongo yote iwe moja kama ilivyo, na vita hivi vikomeshwe sana. Ndayishimiye yuko tayari, na si kwamba yuko tayari, tayari yumo kusimama na wazalendo. Sasa mnataka nini tena wazalendo? Mnataka nini tena wanasiasa wa Uvira, Fizi, Mwenga? Mnataka nini? Nini tena? Kwa sababu mnakosa nini? Nchi moja hiyo iko nyuma yenu, nchi ya pili Tanzania. Jambo ambalo lilitakiwa wazalendo na wanasiasa wafunguke akili ni hili hapa.
Kwa kutafuta namna ya kupenya Uvira kuingia Burundi, Paul Kagame ameshauri ili kundi la Red Tabara ambayo yeye alilipa kwanza jina la Red Tabara, lakini sasa hivi amelishauri jina, watoe jina la Red Tabara waitwe sasa Burundian Front for Liberation. Kwanza Burundi, lugha mbili zinazoongelewa Burundi ni Kirundi na Kifaransa. Kirundi kama lugha ya kwanza, Kifaransa lugha ya pili. Kiingereza ni ziada, haipo katika lugha kabisa za ofisini Burundi. Sasa kwa sababu mfumo wa Rwanda ni wa Kiingereza kwa sasa hivi, anataka kuimpact ili jambo katika ukanda, na hawa Red Tabara wakajipa jina jipya Burundian Front for Liberation, BFL. Ili ni jina mpya, ili kwamba wanapokuwa wanalitamka hili na linapoanza kusikika li reflect, manake lilete taswira ya Burundi moja kwa moja. Litakapokuwa linaongelewa katika vikao, lilete picha moja kwa moja ya Burundi. Ndio maana likabeba jina Burundian Front for Liberation, manake kwamba ni jeshi ambalo liko mbele kwa ajili ya ukombozi wa Burundi. Ili jeshi lina ukombozi wa Burundi, wanakomboa Burundi dhidi ya nini? Kwa sababu Burundi inatawaliwa na nini ambayo linatakiwa ikombolewe? Ndio ile ile siasa kwamba kuna jamii fulani, kuna aina fulani ya watu ambao wao wanajihesabia kwamba hao watu wanahitaji kukombolewa. Ndio watu wa nani hao ambao wao wanapobadilisha hizi siasa wanaona ndio watu wao wanakombolewa. Nimesema mara nyingi, viongozi wengi wa siasa wamefanya watu wengi sana waishi katika maisha magumu kwa sababu ya siasa zao. Sasa hivi vita tunavyoviongelea Kongo vinatengenezewa mfumo ili viwahi kuingia Burundi, na hii ndio ilikuwa kusudi au kubwa wa kamati Uvira. Lengo si kwamba Uvira kuna madini, kuna vitu vingi. Wanalenga vitu viwili vikubwa sana Uvira. Kitu cha kwanza wanachokilenga Uvira ni kuzuia mawasiliano ya jeshi la Burundi na hawa wazalendo, pasiwepo mawasiliano. Lakini pia wakamate Uvira kwa ajili ya kupata ile bandari ya Uvira ili kurahisisha majeshi yao movement za Uvira kule Katanga ama kule Tanganyika kule Kalemie. Sasa bado amekutana na mwiba. Ndayishimiye ni mwanasiasa, ni askari, aweze kuliruhusu kiharaka haraka sana ili jambo aliwezi kwenda kirahisi. Ngoja tuone, tutawapa kila kitakachojiri. Lakini ninaona picha ya Fizi, Uvira, Mwenga kuwa kama nchi mpya kijeshi. Uvira, Mwenga, Fizi, hii itakuwa nchi mpya kijeshi. Ni nchi nyingine ambayo haitategemeana na Kinshasa, ni nchi ambayo itajitegemea yenyewe kijeshi, na yawezekana hapo ndipo tutakapoona sura nyingine mpya ya vita, tofauti na huku kwingine tulikoona vita vinakuja. Sijui nguvu wanaipata wapi sana wazalendo, na sijui wanatumaini lipi hasa, na ndiyo maana watafika mahala hata FARDC waliopo katika eneo hili watafika mahala watanyang'anywa silaha zote na hawa wazalendo. Kwa maana sasa ninachokiona hapo mbele ni kwamba wazalendo ndio watakao kuwa sasa jeshi la ili eneo, na wa FARDC wataonekana sasa ni kama wamevamia eneo la jeshi lingine la wazalendo. Kwa hiyo itafika mahala wazalendo watatumia nguvu yao kunyang'anya silaha zote zilizo ndani ya mikono ya FARDC ili wao wabaki nazo na FARDC ibaki kama raia. Kama sivyo, na wenyewe FARDC waanze kuongozana na wazalendo kwenda kupigana huko. Sasa wakifika mahala hapo, FARDC itakapokuwa inakataa kwenda kupigana, watakuja kunyang'anywa. Hatua ya kwanza ni hapa, wananyang'anywa bado wale wanaokimbia, lakini hatua ya pili tunayoiendea ni kwamba hawatanyang'anywa wanaokimbia, lakini watanyang'anywa watakaokuwa wanakataa twende kupigana. Ukikataa kwenda kupigana unanyang'anywa. Tutafika hapo. Ninaona hiyo sura. Nikisema hivyo watu wengi huwa wanielewa haraka, lakini wanakujaga kuelewa wakiona mambo sasa yameonekana. Fizi, Uvira, Mwenga ni nchi mpya, iko live, nitakuja kuiongelea hiyo.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana. Kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake, tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.